Amekuwa kama mbwa. Akijitazama mikono yake amekuwa na kucha kama mbwa. Ghafla baba sasa naye amekuwa kitu cha ajabu mno. Amekuwa kama giant fulani la ajabu kubwa kweli. Anaita baba. Alafu sasa amekuwa kama taira fulani anajamba tu.
What have you done to my family?
Umeifanyia nini familia yangu? Kiukweli ni kwamba nilikuwa nahitaji kuweza kukubadilisha wewe. Lakini kila mmoja alibadilika, na ni kwa sababu kila mmoja alikuwa katika hali ya huzuni, hakuwa katika hali ya furaha. Ndio maana wote mmeweza kubadilika, hata wewe umeweza kubadilika pia. Hebu jitazame katika kioo. Alijitazama kwenye kioo. Akaambia, mbona nimekuwa mbaya hivi?
No, that's...
Anasema ni kwa sababu yangu nilikuwa ninahitaji kubadilisha wewe kwa sababu ukawa kama vampire. Kwa hiyo mimi nimekuwa kama vampire. Ambia alichukia sana, akamcheka. Akasema disappear pronto. Yani akisema disappear pronto anapotea pap, hawatamuona tena. Sasa leo akawa amefeli, akawa amedondokea pale juu, kwenda mbali kwa sababu uchawi wake ulikuwa umeisha nguvu, anatakiwa akaichaji. Anasema disappear pronto, lakini haifanyi kazi kutokana kwamba imeisha chaji. Anasema kwa hiyo niliichaji ikawa chaji full, sasa imekuwaje imeisha haraka hivi?
Dear, you went to the gym?
Emma Wishbone, ruka haraka uweze kufika pale juu. Akawa anaruka sasa kwa ajili ya kwenda kumfuata ule mchawi. Kumbuka ameshakuwa vampire, ana uwezo mkubwa sana wa kuruka juu.
I'm killing you all!
Na kuja kukamata wewe mchawi mzee. Anasema baba Yanga anakuhitaji wewe.
Tea leaves I have read! Must have been a...
Lazima nikukamate. Haya sasa ikawa ni varangati tena kukimbizana na yule mchawi Bablai. Ni kisanga. Akarukia upande wa juu hapa, akawa anatazama upande wa pili huko. Anasema umejikamata mwenyewe sasa. Jiangalie mwenyewe na maisha yako. Anasema lakini nitakaposhuka na kukamata wewe, hakuna rangi ambayo utaacha kuiona. Mchawi alipoona ameruka tena ameshuka chini, akaanza kukimbia spidi spidi. Haya sasa akaruka namna hiyo, nam huyo mbele, yes sir, nam. Lakini binti naye huyu hapa anakuja spidi. Tokeni njiani nyie ndege wapumbavu, toka njiani. Ndege wakaruka, alafu wakarudi wakashangaa huyu mtu namna gani? Ondokeni wapumbavu ndege nyie, wajinga kabisa. Kila mmoja ana hasira. Angalia hatua zako wewe. Akamdondoshea binti madramu. Kanyaga yale madramu, akaruka upande wa pili. Bibi kanakimbia ako mzee na nikafupi. Akamsababishia nguo fulani, akamrushia nguo, akawa anatazama nyuma, ghafla akajigonga namna hii. Hehe.